Karibu sana, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mwanamichezo kupitia Msela TV. Tuendelee kupeana zile updates ndani ya muda mwafaka kabisa. Uhali gani? Hope uko vizuri eh? Nakuja kukupa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2020 eh? Timu ambayo inaongoza timu hii hapa hivi kwa pointi nyingi kabisa ni Simba Sports Club ambayo imecheza mechi 16 na ina point 41, lakini yule ambaye anafuatia namba mbili ni Azam FC ambaye amecheza mechi 15 na ana pointi 32. Watatu ni Coastal Union ambaye amecheza mechi 17 na ana pointi 30, wakati Namungo FC anashikilia nafasi ya nne ambaye amecheza mechi 15 akiwa sawa na Azam, lakini yeye ana pointi 28. Kagera Sugar yeye amecheza mechi 17 na ana pointi 27. Lakini JKT Tanzania yeye anashikilia nafasi ya sita kwa kucheza mechi 17 na kuwa na pointi 26. Lipuli FC yenyewe imecheza mechi 17 na ina pointi 25, wakati Yanga inashikilia nafasi ya nane ikiwa imecheza mechi 14 na ina pointi 25. Yenye mechi chache ni ambayo inamaanisha yenye vipolo ni Yanga kwa sababu yenyewe tu ndo ina mechi chache kuliko zote, wakati imecheza mechi 14 tu, ambayo anafuatia na mechi 15, zingine zote zina mechi 17 na zingine 16. Kwa hiyo yuko na tofauti ya mechi mbili juu ya Simba ambaye yenyewe imecheza mechi 16, lakini pia Simba ikiwa nyuma kwa mchezo mmoja, mechi zingine timu nyingine zikiwa zimecheza mechi 17, na yule ambaye anashikilia nafasi ya mwisho ni Ndanda FC kwa pointi 9 tu na akiwa amecheza mechi 17. Singida United yeye ni wa 19 akiwa amecheza mechi 16 ana pointi 10. Mbeya City amecheza mechi 17 akiwa na pointi 13, nafasi yake ni ya 18. KMC watoto wa Kino Boys nafasi yao ni ya 17 kwenye msimamo wa ligi, wamecheza mechi 17 na wana pointi 17. Mwadui FC imecheza mechi 15 na ina pointi 17, ni ya 16. Biashara United ni ya 15, yenyewe imecheza mechi 17 na ina pointi 18. Mbao FC ina pointi 18, imecheza mechi 17, ni ya 15, ni ya 14, ni ya 14. Alliance ni ya 13, ina pointi 20 na imecheza mechi 17. Ruvu Shooting imecheza mechi 17, ina pointi 20, yenye pointi 21 na ni ya 16 ni Tanzania Prison, wakati Mtibwa Sugar ni imecheza mechi 16, ina pointi 22. Polisi Tanzania ni ya tisa ikiwa imecheza mechi 16 na ina pointi 24. Lakini wanaoongoza katika ufungaji wa magoli Ligi Kuu Tanzania Bara hadi time hii hapa hivi, unawafahamu ni nani na nani katika ligi kuu? Namba moja kabisa ambaye anaendelea kuongoza katika ufungaji wa magoli katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Meddie Kagere ambaye anatokea Simba Sports Club na ana magoli 11. Jana akafikisha goli lake la 11 katika mechi ya Alliance. Lakini namba mbili ni Paul Nonga bana. Paul Nonga yeye kutokea Lipuli FC ana magoli 7. Yes. Namba tatu ni Darwesh Sef kutokea Lipuli FC. Yaani watu wa Lipuli wameongozana na magoli saba saba. Paul Nonga ana magoli 7 anatokea Lipuli FC. Darwesh Sef ana magoli 7 kutokea Lipuli FC. Yusufu Mhilu huyu kutokea Kagera Sugar pia na yeye ana magoli 7. Yeah, anaitwa Yusufu Mhilu huyu. Kwa hiyo walioongozana hapo nafasi ya pili, ya tatu, ya nne wote wana magoli saba saba. Inamaanisha Paul Nonga nafasi ya pili ana magoli 7 kutokea Lipuli, Darwesh kutokea Lipuli, Yusufu Mhilu kutokea Kagera Sugar wote wana magoli saba saba. Lakini anachukua nafasi ya tano ni Reliants Lusajo kutoka Namungo FC ambaye ana magoli 6. Miraji Athumani ingawaje Ana majeruhi na hajacheza muda mrefu, kutoka Simba Sports Club, yeye ana magoli 6 pia, Miraji Athumani huyu. Shabani Hamis kutokea Coastal Union ana magoli 5 ambaye anakuwa ni wa saba, na wa nane ni Peter Mapunda kutokea Mbeya City ana magoli 5 pia. Waziri Shemtembo kutokea Mbao FC, Waziri Shemtembo huyu ana magoli 5, lakini Ayubu Lianga kutokea Coastal Union yeye ni wa 10 akiwa na magoli 4. Yes, huo ndo msimamo wa ligi kuu, lakini pia ni msimamo wa wale ambao wanaongoza katika kutupia magoli ligi kuu Tanzania bara. Wakati Jumatano pia Yanga itakuwa ni mgeni wa Singida United kutokea pale Singida. Hatujui matokeo itakuwaje, tuendelea kupeana info kupitia hapa hapa Msela TV. Wewe tuendelee kuwa pamoja ili uendelee kupata updates zote zote. Cha kufanya ni kusubscribe. Ukisha subscribe una like na kucomment pia. Comment kuhusu msimamo, unahisi Kagere ataendelea kushikilia nafasi ya ufungaji au kuna mwingine atatoka nyuma na kukimbia mbio kabisa? Asante na karibu.